Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya jana Diamond Platnumz kudai kuwa unakuta mwanamke ambaye hatukuzaliwa naye, hukukuwa naye, mmekutana tu ukubwani, unakutana naye unaona wacha huyu nipite naye mara moja then niendelee na maisha yangu, lakini mwisho wa siku anajikuta umezama. Mbaya zaidi anaanza kukuendesha, yani inakuwa ni paswa kichwa. So watu wengi wakadai kuwa huyo anayesemwa ni Zuchu, kwamba bwana Diamond Platnumz alitamani tu kupita mara moja kwa Zuchu, lakini ndio hivyo akashangaa amezama mazima. Mbaya zaidi yule mwanamke akaanza kumuendesha. So hapo akaunganisha na wimbo akamwambie, akadai kwamba tatizo sometime huwa ni marafiki wa yule mwanamke ambaye anakuwa amedata naye.
Niwaambie kitu Dodoma. Mapenzi yana ujinga sana. Yaani mapenzi bana, unakutana na mtu doze doze, unakutana na mtu tu kubwani, hujazaliwa naye, hujakuwa naye. Yaani mjinga mmoja ambaye ukimwona kwa mara kwanza unasema kama unaweza nikapita naye tu one time. Alafu anadumbukia dui. Alafu eti anaanza kukuendesha. Lakini nimejifunza kitu kimoja. Mara nyingi unakuwa sio wao. Unajua kina nani? Nenda mwambie marafiki tena wengi wao, fumbwe mashoga rafiki wa marafiki wa oh. Tatizo mi bado nipotereza nkakosa paka kafunga virango. Niwaambie kitu Dodoma. Mapenzi yana ujinga sana. Yaani mapenzi bana, unakutana na mtu doze doze, unakutana na mtu tu kubwani, hujazaliwa naye, hujakuwa naye. Yaani mjinga mmoja ambaye ukimwona kwa mara kwanza unasema kama unaweza nikapita naye tu one time. Alafu anadumbukia dui. Alafu eti anaanza kukuendesha. Lakini nimejifunza kitu kimoja. Mara nyingi unakuwa sio wao. Unajua kina nani? Nenda mwambie marafiki tena wengi wao, fumbwe mashoga rafiki wa marafiki wa oh. Tatizo mi bado nipotereza nkakosa paka kafunga virango.
Sasa hapa baada ya Diamond Platnumz bwana kuongea hivyo, huyu anasema kwamba huyu naye jamani, kila siku story ni hizo hizo tu. Huyu anasema wivu huo, kwa sababu kwamba sikia show nyingi akifika kwenye huu wimbo anaongea kuhusu mapenzi kidogo. Nakumbuka mwaka 2022 nilikuwepo kwenye show, alipofika kwenye huu wimbo akasema mtu akijua unampenda waga anajisahau, anajishaua sana. Alafu kuna watu wabaya wewe tena kwamba alafu kuna watu wabaya wewe tena waambie marafiki. Nakumbuka hadi leo haya maneno. Huyu akaja akasema kwamba huyu anapenda sana kulalamika jamani, kama last born vile. Sasa kwamba kwani si ni last born kweli? Anasema kwamba yeye pamoja na mkewe wote ni last born. Huyu akaja akasema kwamba shida hiyo tayari. Huyu akasema kwamba ni last born kweli, ni last born tangiepo. Kwa sababu kwamba ndio maana maneno mengi jamani, kanaogopa kutendwa maskini. Huyu akaja akasema kwamba ni kaoga kutendwa haka kajamaa kanaonekana kujitoa kwenye makosa. Huyu akaja akasema mwenye makosa huwa ndo analalamika sana. Watu wanasema hapa Diamond Platnumz inaonekana na makosa. Ana makosa kwa Zuchu, ndio maana analalamika sana. Haya bwana akasema kwamba mbona hanaga marafiki jamani? Au wale madansa. So huyu hapa anasema mbona Zuchu hanaga, mbona Zuchu hanaga marafiki jamani? Au wale madansa wake. Huyu akasema kwamba wenye mgahawa. Huyu akasema kwamba si yule nasikia anajielewa. So huyu hapa anasema eti yule shoga yake mwenye mgahawa ambaye ni Shamira Mshangama.
Kwa sababu kwamba anasemaje mtu anasema kwamba hayatuhusu. Anasema wacha tumuache na dongo lake mwanetu, achelewi kutubadilikia yule. Haya. Huyu akaja sasa kwamba nilimwambia umekosea kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Ungebakia ubaki kuwa mpenzi tu na ungebaki kumuita boss. Kiukweli amenikwaza sana na ndio tatizo. So hapa anasema alimwambia Zuchu kuwa asiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi, asiingie kwenye ndoa na Diamond, bali waishie tu kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini hakumsikiliza. Kuna kitu Diamond Platnumz anataka kusema kama karogwa vile, lakini anaona noma kutangaza. Hii ndo ile inaitwa ndege mjanja. Huyu akaja akasema haswa kwa sababu kwamba kabisa hao kuna kitu walifanyana. Anasema kwamba jamaa hayupo kwamba jamaa hayuko na mapenzi huko hata robo. Anasema kwamba mtu kawa super glue. Anasema kabisa hao kwamba kabisa hao inakaa kuna kitu walishafanya, ila jamaa hayuko na mapenzi huko hata robo. Kwa sababu kwamba I said it. Mwamba alikuwa anapita tu kwa yule superstar, kwa yule super glue, lakini ndo hivyo akanasa. Huyu akaja akasema kwamba hapo amemtaja Zuchu, mbona umetembea na wengi. Kwamba hapo amemtaja Zuchu, mbona ametembea na wengi. Akasema kwamba ni Zuchu ndo anamsema hapo. Anasema kwamba sijawahi mpenda, tatizo utimu. Kwamba ni Zuchu hapo ndo anasemwa sijawahi mpenda, tatizo utimu wenu, hila ndogo za Zuchu. Anasema ndo maana kwamba ndo maana anaishi pamoja nyumba. Haya, hapa chani achane napo. Kwa sababu kwamba best live performance in Africa, yakasa kwamba amempata mwanetu da Mama Manunu mpaka leo mzima. Kwamba Mama Manunu mpaka leo mzima wako bado unamwendesha huyu kijana. Anasema Mama Manunu mpaka leo mzimu wako, okay, mpaka leo mzimu wako bado unamwendesha huyu kijana. Huyu akaja akasema kwa sababu kwamba huyu naye Uswahili haumuishi. Huyu akasema kwamba kidogo sasa vya kurithi vinazidi. Huyu akaja akasema ndo twampenda hivyo. Huyu akasema kwamba tena twampenda sana. Kwa sababu kwamba Diamond anajuta kuwa na Zuchu tangia awe naye, anajutia sijui kwa nini, na hana furaha naye kabisa. Nadhani huyu ameshambuliwa kweli kweli hapa. Replies hapa naona ni nyingi kwenye comment kwamba Diamond Platnumz anajuta kuwa na Zuchu kwenye mapenzi, yani tangia awe naye kwenye mahusiano anajutia sijui kwa nini na hana furaha naye kabisa. Yakaja akasema kwamba hajafungwa kamba ndugu yenu, mwambie aondoke kwa Zuchu.